Faida nyingine ya pili walioisema maulama katika athari hii ya Ibn Mas'ud ndefu, wanasema katika athari hii kuna kaida. Kaida inasema kullu bid'atin ma'siyah wa laysa kullu ma'siyatin bid'ah. Kila uzushi ni maasiya, lakini sio kila maasiya ni uzushi. Kullu bid'atin ma'siyah wa laysa kullu ma'siyatin bid'ah. Kila uzushi ni maasiya, si kila maasiya ni uzushi. Kaida hii ina maana kwamba uzushi ni mbaya zaidi, uzushi ni hatari zaidi kuliko hata maasiya. Kullu bid'atin ma'siyah wa laysa kullu ma'siyatin bid'ah. Na ndiyo maana al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, kama rawa dhalika Ibn al-Ja'di fi musnadihi, yaqulu al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah, al-bid'a ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah. Iblisi anapenda sana bid'a kuliko maasiya. Qal falma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Iblisi anapenda sana maasiya, bid'a kuliko maasiya, sababu maasiya hutubiwa. Mtu anafanya maasiya alafu anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah anamsamehe, lakini bid'a haitubiwi. Anayefanya bid'a hatubii kwa sababu anaona yuko katika haki. Ile bid'a anaona ni sunna na sunna anaona ni bid'a. Idhan albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah, falma'siyatu yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Lakini pia madhara ya maasiya ni kwa yule mwenyewe peke yake anayefanya maasiya, kama ni mwizi, kama ni mzinifu, kama anakunywa tembo, madhara yake ni yeye mwenyewe, mlevi na mzinifu na huyo mwizi. Lakini madhara ya maasiya yanaenea kwa watu wengi. Kwa hiyo ndio maana Iblis anapenda sana bid'a kuliko hata maasiya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Fatawa yaqul inna ahla al-bid'a sharrun min ahli al-ma'asi ash-shahwaniyya bis-sunnati wal-ijma'. Watu wa bid'a ni waovu sana kuliko watu wa maasi kwa hadithi na itifaki ya maulama. Inna ahla al-bid'a sharrun min ahli al-ma'asi ash-shahwaniyya bis-sunnati wal-ijma'. Watu wa bid'a ni waovu sana kuliko watu wa maasi kwa sunna na ijma'. Qala fa ahlu al-ma'siyah, watu wa maasiya, dhunubuhum fi'lu ma nuhu anhu. Anasema watu wa maasi madhambi yao ni kufanya mambo waliyokatazwa, minasariqa wazina wa shurbil khamri wa akli al-amwali bibatil. Haya ni mambo wamekatazwa wanayafanya watu wa maasi. Lakini watu wa bid'a madhambi yao, wa ahlul bid'a dhunubuhum tarku ma umiru bih. Watu wa bid'a madhambi yao ni kuacha mambo walioamrishwa, min ittiba'i sunna wa jama'ati almuslimin. Watu wa bid'a wamewacha mambo wanaoamrishwa wafanye, ambao ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawafanyi. Pia na jamaati almuslimin, hawako katika jamaati almuslimin, wamejitenga. Haya ni mambo mawili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata sunna. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah anasema hivyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema mkiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Watu wa bid'a hawafuati sunna. Wa jamaati almuslimin, wameacha jamaa ya Waislamu, wamejitenga. Na hili ni jamaa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeanza kuliamrisha aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Na Mtume sallam fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yarda lakum thalatha wa yaskhatu lakum thalatha. Allah anapenda kwenu mambo matatu Na anachukia kwenu mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Allah anapenda kwenu mumpwekeshe yeye, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mshikamane na kamba ya Allah nyote, msifarikiane. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, mumpe nasaha yule ambaye Allah amekutawalisheni mambo yake, yule kiongozi wenu mumpe nasaha akikosea. Idhan jamaatul muslimin, watu wawe kundi moja, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aqida, katika manhaj, katika ibadat, katika akhlaq, katika kila kitu. Hivi ndugu zangu Waislamu, ahadu sahaba, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, je, kulikuwa na ahlu tariqa? Je, kulikuwa na masahaba ahlu tariqa? Je, kulikuwa na hizbiyin katika masahaba? Je, kulikuwa na hizbu tahrir katika masahaba? Je, kulikuwa na ansaru sunna katika masahaba? La hasha, wote walikuwa jamaa moja. Hili aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam.